Basi, ukiwa kwenye mahusiano na unataka mahusiano yao marefu ama yadumu kwa muda mrefu, sharti ufuate haya maneno. La kwanza, jifunze kusema pole unapokosea kwa mpenzi wako. Pili, jifunze kusema asante unapopewa kitu ama unapotunukiwa na mpenzi wako. Tatu, jifunze kusema nakupenda mpenzi, nakupenda mpenzi. Hawa ni wale ambao wako katika mahusiano. Kuwa wa kwanza kumwambia pole, iwe ni wewe umemkosea ama ni yeye amekukosea. Usingoje aache kukuambia pole, bali wewe ukuwe wa kwanza kumwambia pole. Jambo la pili, uwe ni mtu wa kushukuru ama kusema asante kadri unapofanyiwa jambo nzuri au unapotunukiwa. Kama wewe ni mpenzi na mpenzi wenzako amekutunuku ama amekupa zawadi, uwe wa kwanza kumwambia asante ama kushukuru. So hayo maneno matatu usikose kuyafanya kadri unapokuingia katika mahusiano. Jambo la kwanza nilisema kuwa mtu wa kwanza kusema pole unapokosea. Jambo la pili, uwe mtu wa kushukuru kila wakati kwa mpenzi wako. Na jambo la tatu, uwe mtu wa kusema nakupenda mpenzi wangu. Hayo maneno yatafanya mahusiano yenu yawe ni ya kudumu na yawe ni ya furaha siku.